Nampongeza kwa sababu ya kutoa ruhusa ya mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Jambo hili lilikuwa ni kwa muda mrefu serikali ilizuia na wananchi waliweza kuona maagizo yale ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano aliyatoa, lakini baada ya muda mrefu kupita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameona ni vyema mikutano hiyo iruhusiwe. Lakini ikumbuke kwamba nia ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano na serikali yake kuzuia mikutano ya hadhara ilikuwa sio kwa nia mbaya, ilikuwa kwa nia njema ili kujenga nidhamu katika nchi yetu na watu wake. Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa waliweza kudiriki mpaka kutukana viongozi, kutukana wanachama wenzao, wanachama wa vyama vingine na wananchi wengine. Kitendo kile hata sisi kama viongozi na wanachama na hata wananchi walikuwa wanalaani sana. Na mimi rai yetu kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, tunaomba kwa ndugu zetu wa vyama vya siasa, ruhusa hii ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais isiyo kigezo tena cha kuanza kudharauliana kwenye mihadhara, kwenye mikutano mbalimbali, kutukanana, kitu ambacho hakitajenga afya kwa vyama vyetu, lakini hakitajenga afya kwa nchi yetu. Lakini tunapongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutamka kwamba serikali imekubali kupeleka miswada mbalimbali ya kurekebisha sheria kadhaa ndani ya nchi yetu. Nadhani hili ni jambo jema kwa sababu sheria huwa zinabadilishwa, zinarekebishwa kila baada ya muda kadiri inavyohitajika. Lakini jambo la tatu ambalo tunampongeza Mheshimiwa Rais ni pale aliposema kwamba sasa wanaamua kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba ya Tanzania. Na hili jambo naona Watanzania wengi wamelipokea vizuri, na hata sisi kama viongozi wa chama na wanachama tumelipokea. Tuko tayari kuungana naye Mheshimiwa Rais pamoja na kamati mbalimbali atakazoziunda za kuweza kuchakata jambo hili ili kufikia katika hatua ya kupata hiyo marekebisho ya katiba.
Tumie fursa hii pia kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa tamko la kufungulia mikutano ya hadhara kwa vyama vya kisiasa. Lakini sisi kama Umoja wa Vijana, jukumu letu kubwa ni kulinda viongozi wetu wa chama na serikali. Kwa hiyo tulishajiandaa na tulijua hili litafika tu. Kwa hiyo tumejiandaa kimkakati zaidi kuweza kuilinda serikali yetu, lakini pia kuwalinda viongozi wetu wa chama kwa namna yoyote ambayo itawezekana. Lakini nitoe rai tu kwa vyama vya kisiasa. Rais wetu amesema kwamba tufanye siasa safi, kwa sababu tutakapofanya siasa tofauti na hii tukawa tunatukanana majukwani, tutapoteza amani ya nchi yetu ambayo sisi wenyewe ni jukumu letu kuilinda. Mimi niwaombe sana vyama vya kisiasa wafanye siasa safi, tutajibu hoja kwa hoja.
Kwa majina naitwa Happiness Daniel Ngwando, ni mjumbe Baraza Kuu UWT Taifa na ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Ruvuma. Upinzani ni swala la kurekebisha chama tawala. Lengo kubwa sio kugombana, tunajenga nchi moja, Tanzania ni ya kwetu. Tawi alilokalia Mama Samia Tanzania, manake ndio hilo hilo tumekalia Watanzania wote, uwe Chadema, uwe ACT, uwe na chama chochote. Hivyo basi anaamini tutakuwa tunakosoana kistaarabu kama alivyosema. Kukosoana kwa kistaarabu manake mtukumbushe chama tawala jambo gani la kufanya ili nchi yetu iendelee kusonga mbele.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katumia busara ya hali ya juu sana katika kuhakikisha anafungua mikutano ya hadhara kwa vyama vyote. Hivyo basi hata wale waliokuwa wanafikiria kwamba hiyo ni ajenda, sasa sio ajenda tena. Na hilo halikuwa tu watu wanazungumzia upinzani, halikuwa tu upinzani, hata vyama vya Chama cha Mapinduzi tulikuwa turuhusiwi kufanya public meeting mpaka kwenye tamko la jana. Hivyo basi furaha hiyo sio tu upinzani wanaoita upinzani, lakini ni furaha ya wanasiasa wote ya kwamba sasa tunapata nafasi ya kuwa kwenye majukwaa na kueleza kile tunachokiona kielezwe kwa wananchi.